Mtu wa Mungu wa thamani, Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni siku nyingine njema, ni wakati mwingine mwema ambao Mungu anatupa tena wa kuweza kuyasikiliza na kuyatafakari pamoja maneno yake. Hebu kabla tujaingia katika neno la Mungu siku ya leo, tumshukuru Mungu alafu tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine njema. Tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati mwingine mwema. Tunakushukuru e Mungu kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu tunafungua mioyo yetu ili tuweze kupokea sasa toka kwako unavyosema nasi kupitia neno lako. Zungumza na maisha yetu kile ambacho umekikusudia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, neno lako likapate nafasi katika mioyo yetu na likathibitishwe na wewe kwa ishara, miujiza na maajabu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Leo ni siku yetu ya tatu. Leo ni siku yetu ya tatu katika mfululizo wa neno au ujumbe ambao umekuwa ukija kwetu wenye kichwa tunamchukuliaje au tunawachukuliaje watumishi ambao Mungu amewaweka maishani mwetu au amewatuma katika kanisa lake ili kutuhudumia sisi kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kule ambako tumepita, na Mungu akitujalia siku ya leo tutamaliza huu ujumbe. Umekuwa ni ujumbe wa siku tatu. Kama hatutaweza kumaliza leo, kwa uhakika tutamaliza siku ya kesho, lakini natamani siku ya leo ndo tumalize huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini kwamba Mungu amesema nasi maneno haya ambaye amesema nasi kwa sababu liko jambo ambalo Mungu anataka aliweke sawa katika maisha yetu, lakini kuna jambo jema vile vile ambalo linakuja katika siku za usoni ambalo lilituhitaji turekebishe namna tunavyowachukulia watumishi ambao Mungu amewaleta kwetu, amewaweka katika maisha yetu, amewaweka katika kanisa lake ili kutuhudumia. Na siku ya jana, wakati tulipokuwa tunaelekea mwisho wa kipindi cha siku ya jana, tulianza kuona jinsi ambavyo katika siku zile za kanisa la kwanza kuna mtawala aliinuka ambaye jina lake anaitwa Herode, ambaye alimkamata Yakobo ndugu yake Yohana, nafikiri ni mmoja wale wana wa ngurumo, akamkamata akamuua. Na alipoona hilo jambo limewapendeza Wayahudi, akaendelea kumkamata naye Petro, alafu akamweka gerezani akikusudia amuue katika siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo kanisa lilizembea toka mwanzo, ambalo lilipelekea mpaka Yakobo akakamatwa na Herode na kuuawa, ni kanisa lilikuwa haliombi kwa ajili ya watumishi wale ambao Mungu alikuwa amewaachilia kwao ili waweze kulihudumia kanisa lake na kuwahudumia wao vile vile. Katika kesi ya Petro, walipoamka kanisa na kuanza kuomba, Petro alitolewa tu kwenye gereza lile ambalo alikuwa amefungwa na ambaye alikuwa amelindwa sawasawa na vikosi vinne vya askari, akatolewa. Na baadaye ukifuatilia ile habari tunaona pia Herode naye akashughulikiwa. Herode naye akashughulikiwa. Alafu kanisa likapita kwenye kipindi kirefu sana cha kuto kupoteza watumishi kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisema wakati tulipokuwa tuna tafakari yale maneno kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 12, usione kila mtumishi ambaye anaondoka kwenda kuwa na Bwana ni wakati wake wa kuondoka umefika na kazi aliyokuwa anaifanya ameimaliza. Wapo watumishi ambao wanauawa kama Yakobo, wako watumishi ambao wako njiani kuuawa kama Petro, na lazima kanisa liinuke liombe kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaachilia. Mungu amewaachilia ili wapate kuwahudumia. Unajua kuna watumishi wengine au kuna watu wengine, tukiachilia mbali watumishi, kuna watu wakifa, yani unajua kabisa huyu Huyu wakati wake wa kuondoka ulikuwa hujafika, kwa sababu kama ni ndoto alizokuwa nazo ndo zilikuwa zimefika kileleni, sasa zinaanza kuchanua. Kama ni huduma alikuwa anaifanya, ndio kwanza uhitaji wa huduma alionao ulikuwa ni mkubwa sana sana sana. Moja ya vitu ambavyo tunavisahau sana kama kanisa, tunasahau sana kuomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaachilia ili watuhudumie. Ni kwamba tu hatuna nafasi, lakini ukifuatilia maisha ya Daudi, pamoja na kwamba Daudi alikuwa shujaa kwa kiwango ambacho alikuwa ni shujaa, pamoja na kwamba Daudi alimuua Goliati kwa kombeo na kwa jiwe, pamoja na kwamba Daudi aliliongoza taifa la Israeli kwa ajili ya kupata ushindi wa ajabu, lakini Daudi alikuwa anatafutwa sana ili kuuawa. Kwanza, kabla hata hajawa mfalme, alitafutwa sana kuuawa na Sauli. Alitafutwa sana kuuawa na Sauli. Wako watumishi ambao Mungu anawaandaa, anakaribia kuwaachilia ili waje kulihudumia kanisa lake, lakini kuna kitu cha Sauli, kuna roho ya Sauli, kuna roho ya wivu, kuna roho ya usuda inawafuatilia ikitaka kuwaua. Lazima tujifunze kama kanisa kuomba pia kwa ajili ya watumishi ambao bado hawajaachiliwa, ambao sisi kama kanisa tunajua tuna wahitaji. Tunafahamu hata kipindi ambacho Musa anakaribia kuzaliwa, kuna agizo lilitolewa na Farao ili watoto wote wa kiume wauawe, na lile agizo hasa lilikuwa linatafuta ili kumpata mkombozi au mwokozi wa Israel Musa ili aweze kuuawa. Na tunahitaji kujifunza kuomba vile vile ili kuzuia vitu vya namna hiyo visiweze kutokea. Kipindi ambacho Yesu anataka kuzaliwa, tunafahamu jambo hilo hilo lilienda kutokea kwa Yesu. Herode alitafuta ili kumuua Yesu, akatoa agizo la watoto wote walio na umri wa miaka 2 kurudi chini wauawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika maandiko watumishi wakifuatiliwa sana. Tunaona vile vile katika maisha ya Daudi, tunaona kuna kipindi ambacho Daudi alikuwa amechoka. Kuna kipindi ambacho Daudi alichoka. Na alipochoka, moja ya ndugu zake na Goliati wakatafuta kumua, wakakaribia kumua Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mmoja wa mashujaa wake akawahi akamua lile jitu ambalo lilikuwa linataka kumua Daudi. Alafu wakazungumza na Daudi wakasema kwamba kwa nini taa ya Israeli izimwe? Kwa nini taa ya Israel izimwe? Na wakasema kwamba wewe nenda mjini, katusaidie toka mjini, sisi tutapigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walijua umuhimu wa Daudi, walijua umuhimu wa yule kiongozi kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujifunze kuomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu. Jamani, wale watu ambao Mungu ameweka katika familia zetu, katika koo zetu, wale watu ambao amewaweka miongoni mwa jamaa zetu ambao wanatusaidia sana, lazima tujifunze kuwaombea ili kuwalinda na premature death, kuwalinda na kifo kabla ya wakati. Nisikie mtu wa Mungu, sio kila kifo kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hivi, mimi napenda kusema hivi, Mungu sio kwamba anamchukuaga kila mtu, lakini Mungu anampokeaga kila. Yaani kila mtu anayekufa anapokelewa na Mungu na anaenda kuhukumiwa sawasawa na yale ambayo aliyatenda hapa duniani. Lakini sio kila anayeondoka wakati wake wa kuondoka ulikuwa umefika. Kuna watu wanakuwa assassinated, kuna watu wanauawa kama vile Yakobo alivyouawa. Yakobo wakati wake ulikuwa bado, lakini kwa sababu kanisa lilizembea kuomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu alikuwa amewapa, Yakobo akauawa. Na Petro angeuawa pia, isingekuwa kanisa linaomba kwa ajili, isingekuwa kanisa liliamka na kuomba kwa ajili yake. Tujifunze watoto, kama Mungu ametupa wazazi na hawa wazazi wanakutana na mahitaji yetu, watoto tunakuwa hatuna uhitaji wowote. Sikiliza mtoto, usijisahau, usijisahau, usijisahau. Omba kwa ajili ya wazazi wako, omba kwa ajili ya baba, omba kwa ajili ya mama. Ukithamini nafasi walionayo katika maisha yako. Adui atawaondoa kabla wakati, utaenda kupata tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo, hebu naomba tuende kwenye kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza na mstari ule wa 19, mistari mingi kidogo tutaiangalia mpaka ule mstari wa 16. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 10 mpaka mstari wa 26. Anasema, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu. Unaona Paulo alivyokuwa anaona umuhimu wa kuombewa na wale ambao alikuwa anawahudumia, akaliandikia kanisa la Filipi. Na tutaona katika nyaraka za Mtume Paulo, tumeona katika nyaraka nyingi Paulo akiandikia makanisa na kuyasisitiza makanisa yamwombee. Sasa anapozungumza na kanisa la Filipi, anamwambia kwamba anajua ya kuwa katika yale anayeyapitia, katika yale yaliyomsibu, katika yale yaliyompata, anajua kuwa yatamgeukia kuwa wokovu wake kwa sababu ya kuomba kwao. Na wanapoendelea kuomba kwa ajili ya Paulo, Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema kwamba na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anajua, Paulo alikuwa anajua kwamba wanapoomba kwa ajili yake, moja, yale mambo, changamoto ambazo anakutana nazo zitageuzwa kwa ajili ya wokovu wake, lakini vile vile ataruzukiwa kipimo kikubwa zaidi cha Roho. Kwa Kiingereza hilo neno kuruzukiwa ni neno supply. Ina maana kwamba Paulo atakuwa supplied na kipimo kikubwa zaidi cha Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuomba kwa ajili yake ambako kanisa la Filipi linafanya. Mstari wa 20 anasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Ukiona Paulo sasa anaanza kuzungumzia masuala ya mauti, ujue kwamba Paulo anapita mahali pagumu sana. Anapita mahali pagumu, mahali ambapo inaonekana wazi Paulo kuna uwezekano anaweza akafa. Anasema kwenye mstari wa 21, anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa Paulo yeye anafahamu kwamba akiishi, anaishi kwa ajili ya kusudi la Kristo, kwa ajili ya kutumikia kusudi la Kristo. Lakini Paulo ana uhakika na maisha yake kiasi kwamba anasema kufa kwake ni faida, sio hasara. Kwa Paulo kufa sio hasara, kwa sababu akifa na kwa sababu yuko ndani ya Kristo, anaenda kwa Baba, anaenda mbinguni, anaenda kupumzika. Lakini itakuwa hasara sana kwa wale watu ambao wanapokea toka kwa Paulo na wanaitegemea huduma ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuzungumza mstari wa 22, anasema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi. Kwa hiyo akiendelea kuishi katika mwili, anaishi katika mwili kwa sababu ya kazi ambayo Mungu amempatia, kwa sababu ya jukumu ya kulihudumia kanisa la Yesu Kristo. Anapoendelea kuishi, anaishi ili kazi ya Injili iendelee kufanyika. Basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Yaani katika yale mateso anayeyapata ambaye anatishia uhai wake, Paulo haogopi kufa. Anasema anatamani aende, kwa sababu akienda kuwa na Kristo itakuwa ni faida sana kwake. Anasema bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Umeona hiyo? Kudumu katika mwili. Kuna watumishi wameondoka. Najiambia kwamba jamani, huyu mtu kudumu kwake katika mwili ulikuwa ni faida zaidi kwa kanisa, pamoja na kwamba ndio ameondoka na ameenda kuwa na Bwana, lakini angedumu angekuwa ni faida kubwa zaidi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Paulo anasema kudumu kwake itakuwa ni faida zaidi kwa Wafilipi. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Kwa sababu wakiondoka, yani Paulo akiondoka, kile alichokibeba nacho kitaondoka. Na ukifuatilia huduma ya Paulo, Paulo alifahamu sasa kwamba wakati wake wa kuondoka umefika. Alifahamu wakati wake wa kufariki umefika. Alifahamu wakati wake wa kumiminwa umefika. Alifahamu kwamba kazi ameimaliza. Alifahamu kwamba imani ameilinda. Alifahamu kwamba sasa niko tayari kuondoka. Mungu sasa awatumie wengine ambao wameinua, lakini kile ambacho nimepewa mimi kwa ajili ya kanisa nimekitoa kwa utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kila mtumishi aliyekufa, kila mtumishi ambaye huduma yake iliuawa, je, alitoa kila kitu alichokuwa nacho? Nini sababu ambayo inapelekea watumishi wa Mungu wanakuwa assassinated, wanauawa, wanakufa kabla wakati? Kupungua kwa seriousness ya kanisa kuomba kwa ajili yao. Inawezekana kanisa linaomba juu juu kwa ajili yao, lakini kanisa ilipofika kwenye kesi ya Petro liliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Je, tunaomba kwa juhudi kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaachilia kwa ajili yetu watoke katika magereza mbalimbali waliopo, ambayo magereza yanatishia kuwaua au yanatishia kuua huduma zao? Au tukishaona hao watumishi wako ndani ya magereza ya kitabia, magereza ya kimwenendo, magereza ya kimfumo, magereza ya dini, magereza ya mafundisho ya mapokeo, tukishawaona humo ndani, sisi kazi yetu ni kuwasema tu, ni kuwasema tu, ni kuwasema tu. Kanisa la Matendo lilifunguka macho, wakajua Petro anakufa, ujue Petro anaenda kufa, wakaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Mstari wa 26 anasema hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. Ukisoma haya maandiko ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Wafilipi, inakuonyesha umuhimu wa mtumishi kuwepo ili atuhudumie. Mtumishi kuwepo ili atuhudumie. Ninaleta wito kwa kanisa la Yesu Kristo. Ninaleta wito kwako unaosikia ujumbe huu. Omba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaachilia kwa ajili ya kutuhudumia. Omba kwa ajili ya ulinzi wao. Omba kwa ajili ya hifadhi ya uhai wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa ajili ya watumishi, mtu wa Mungu. Wakorinto wa pili, nenda pamoja nami Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 hadi mstari wa 26. Paulo anasema, anazungumzia mambo ambayo alikuwa anayapitia. Anasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Hebu angalia vitu ambavyo alikuwa anavipitia Paulo. Anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu wa uongo. Hizi ni hatari zote ambazo alikuwa anakutana nazo Mtume Paulo, na ni hatari ambazo wanakutana nazo watumishi wa Mungu. Kwa nini? Adui anatafuta, kwa sababu ile hazina ya Injili imebebwa ndani ya chombo. Akivunja chombo, amemwaga ile hazina ambayo imebebwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu katika hekima yake ameamua kujiwekeza ndani ya watumishi wake ili kutuhudumia. Yule mtumishi akiondoka, chombo ambacho Mungu alikuwa anakitumia kutuhudumia kinaondoka, na kuna namna kile chombo kilitumiwa, kuna namna kile chombo kiliandaliwa kwa ajili ya kutumika kilivyokuwa kinatumika, na akiondoka hakuna mwingine atainuka anayetumika kwa jinsi ile. Mtu wa Mungu, tuwaombee Tuwaombee hawa watumishi wa Mungu. Warumi sura ya 15, angalia Paulo anaomba maombi ya kanisa la Rumi. Kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 30 na mstari wa 31. Anasema, ndugu zangu, na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Anaomba yeye ndiyo, lakini alijua ye mwenyewe hatoshi, anahitaji pia kuombewa. Kwa hiyo anawaambia wajitahidi pamoja naye katika maombi kwa ajili yake mbele za Mungu. Na aliwasihi, aliwaomba kwa hisia ya ndani kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho wafanye hivyo. Anasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, kwa sababu wasioamini katika Uyahudi walikuwa wanamtafuta waweze kumua. Sasa nini kinamtafuta huyo mtumishi ambao Mungu amemweka katika maisha yako? Ni nini kinawatafuta watumishi ambao Mungu ameweka katika kanisa lake ili kuwaua? Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingine ambavyo vinawafuatilia ili viwaue ni vitu visivyoonekana. Ni vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria, fikiria, fikiria. Samson aliwekwa kama mwamuzi wa ajabu katika Israel, lakini huduma yake ilimalizwa na kahaba ambaye anaitwa Delila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kitu cha kawaida katika kanisa la Yesu Kristo, kashfa zikiwatokea watumishi wa Mungu, kashfa za uwizi, kashfa za uongo, kashfa za ulevi, kashfa za uzinzi, kashfa za aina tofauti, ni kitu cha kawaida sana katika kanisa. Badala ya kuomba, wanaanza kuzungumza tu, kuzungumza tu, kuzungumza tu. Hawaoni kwamba adui anazidi kuua tu, anazidi kuua, anazidi kuassassinate watumishi, anazidi kuassassinate huduma na kuziondoa ili kanisa lisiwe na wa kumhudumia. Wanasema mimi nitahudumiwa na Yesu, nitahudumiwa na Roho Mtakatifu. Nisikie ndugu yangu, Mungu Baba yupo, Yesu Kristo yupo, Roho Mtakatifu yupo, Biblia ipo, na huduma tano vile vile zipo, pamoja na uwepo wa Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu na maandiko. Kile kinachofanywa na Mungu hakiwezi kufanywa na huduma tano, kadhalika Yesu na Roho Mtakatifu. Lakini vile vile kile ambacho Mungu ameshakiweka kifanywe na huduma tano, hata kifanya yeye wala Kristo Yesu wala Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wasingekuwa na umuhimu, wasingewekwa. Tungeachwa tu. Si tuna Mungu, si tuna Mwokozi Yesu, si tuna Roho Mtakatifu, si tuna Biblia, tusingewahitaji. Lakini kama Yesu amewaweka, moja ya namna ya kuonyesha appreciation yetu na shukrani yetu kwa Yesu kwa kile ambacho amekifanya kwa kutoa huduma zile tano ni kuwapokea, ni kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anasema kwamba aokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Kwa Paulo tatizo lilikuwa ni wale wasioamini. Lakini sio kila mtumishi ni hivyo. Watumishi wengine ni tabia, watumishi wengine ni mwenendo, watumishi wengine ni mifumo walioko ndani yake, watumishi wengine ni mapokeo, watumishi wengine ni kiki na kile na kile. Tunahitaji kuomba kwa ajili yao. Paulo alikuwa anasema wakijitahidi katika kuomba pamoja na Paulo ataokolewa. Kuna vitu ambavyo watumishi wa Mungu wana struggle navyo, wanashindana navyo, ambavyo vinatafuta kuyaua maisha yao, kuua huduma zao, kuua kiroho chao. Wanaomba wenyewe sawa, wanaomba, wanamsihi Mungu awasaidie awafungue, lakini kanisa na sisi tuombe. Oh, mchungaji, mimi sijui kwanza hata kama kuna kitu wana struggle nacho. Nenda mbele za Mungu ukiwa naomba kwa ajili ya watumishi. Mwambie Mungu, niko hapa naomba kwa ajili ya watumishi. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Anza kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utashangaa kitu ambacho Mungu ataanza kufanya miongoni mwa watumishi walioko katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Kuna watu wana huduma wamezibeba, lakini hazikubaliki.
Na ni watu ambao walitumwa kwa kanisa, wanasemwa vibaya, huduma zao hazikubaliki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo pia pamoja na huduma kuu aliyokuwa nayo, alikuwa na hiyo hali ya huduma yake kutokukubalika miongoni mwa watakatifu waliko Yerusalemu, lakini akasema niombeeni ili huduma yangu ikakubalike miongoni mwa watakatifu kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Kama maombi mengine ambayo inabidi tuyaombe ni kuwaachilia watumishi ambao Mungu ametupa wakawahudumie na wengine. Yesu Kristo alisema ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, hata hao imebidi niwafikie. Kuna watu ambao watumishi ambao Mungu amewapa wakianza kwenda kuhudumia sehemu zingine wanaanza kupata shida. Mbona hatuhudumii vya kutosha? Wanataka mpaka wale watumishi wahudumie na vitu vidogo vidogo ambavyo wao sasa wanatakiwa kuvihudumia, yule mtumishi avihudumie. Wakati yule mtumishi Mungu amemweka kwa ajili yetu na amemweka kwa ajili ya wale ambao sio sehemu ya kundi hili pia. Na akifanya kila kitu hapa kwenye kundi letu, hawezi kufanya kwa ufanisi huduma kwa yale makundi mengine ambayo Mungu amemwita ayafikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye ndugu, tuombeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama lilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya, maana sio wote walio na imani. Kwa hiyo Paulo pamoja na kwamba anaomba maombi kwa ajili ya huduma yake, lakini kuna anaomba vile vile akaokolewe. Hapa Paulo ni watu, lakini sio watu tu ndo tishio kwa watumishi wa Mungu, sio watu. Kuna vitu vingi ambavyo ni tishio kwa watumishi wa Mungu. Tunahitaji kuomba kwa ajili yao ili waokolewe. Wakolosai sura ya 4. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Paulo alikuwa anajua asipoombewa katika swala la kuizungumza kweli ya Mungu, atajikoroga katika kule kuzungumza. Kwa hiyo anaomba maombi ili kwanza mlango ufunguliwe kwa ajili ya lile neno alilolibeba, lakini vile vile anaomba maombi kwamba ainene ile siri ya Kristo na kuidhihirisha kama impasavyo. Tutawashambulia watumishi ambao wanazungumza vitu ambavyo si sawa na siri ya Kristo, wakati hatukutakiwa kuwashambulia, tulitakiwa kuomba kwa ajili yao ili wainene siri ya Kristo iwapasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi akinena jambo ambalo sio sahihi, tunabaki tunajadili, tunabaki tunaongea, tunabaki tunaposti kuhusu hilo jambo, wakati kimsingi tulitakiwa tuombe ili ainene siri ya Kristo na kuidhihirisha vile impasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Tunasoma haya maandiko, tunatiririka nayo haraka kwa sababu ni maandiko ambayo Paulo anaomba aombewe. Paulo anaomba aombewe. Wakorinto wa pili sasa sura ya kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 11. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Anasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Kuna dhiki zinawapata watumishi wa Mungu, wanalemewa mno mpaka wanafika mahali pa kukata tamaa ya kuishi. Kuna watumishi wanakufa kwa ajili ya depression na msongo wa mawazo.
Anafika mahali vita ambavyo amekutana navyo, mstari wa mbele, inafika mahali anachoka, inafika mahali hawezi tena. Na sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumaini nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna hii. Kwa hiyo unaona wanahitaji kuokolewa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu waokolewe na mauti. Mauti inayokuja kwa njia ya magonjwa, mauti inayokuja kwa njia ya ajali, mauti inayokuja kwa njia mbalimbali. Waokolewe na mauti kuu. Paulo aliokolewa na mauti kuu namna ile. Tena atatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba. Umeona hiyo? Kwamba anajua kwamba wakiomba wataendelea kuokolewa na mauti. Kanisa la Yesu Kristo, tunataka watumishi wangapi wafe ndio tuanze kuomba, tushtuke tuombe. Shetani hata kuja waziwazi kama Herode na kuanza kuchinja watumishi leo, lakini watumishi wanakuwa assassinated sana sana sana. Watumishi wanaondoka at the prime of their age, wanaondoka wakiwa ndo umri wao unaanza kuchanua, huduma zao zinaanza kuchanua, impact wanaoifanya inakuwa ni ya ajabu. Alafu si kanisa tunaona kawaida tu, na wengine tunakwenda mahali pagumu zaidi pa kusema kwamba kuna makosa waliyafanya, kuna dhambi ambazo wamezifanya, ndio maana wameondoka kabla wakati. Kweli kweli, Yakobo alifanya dhambi gani akauawa? Petro alifanya dhambi gani akawa hatarini kuuawa? Kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Yesu Kristo. Anasema ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukrani kwa ajili yetu. Karama tumepewa sisi, lakini kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo watu wengi waombe, waombe ili tuhifadhiwe, ili tutunzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone, nisome andiko moja hapa, uone umuhimu huu wa kipekee wa watumishi. Kwa nini tufanye hivi kwa ajili yao? Tushaona maandiko mengi hapo nyuma, lakini nataka niangalie andiko moja la Agano la Kale. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka, sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Anasema wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israel huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki kesho. Waamaleki kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Mimi sitaenda kupigana na Waamaleki walioachiliwa kinyume na sisi. Lakini we Yoshua, chagua watu ukapigane nao. Lakini mimi Musa nitaenda pale juu kileleni na ile fimbo ambayo Mungu amenipa. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israel walishinda. Waliokuwa wanapigana na Israel na Yoshua wakiongozwa na Yoshua ndio walikuwa wanapigana, lakini alikuwa anasababisha ushindi ni Musa akiwa anaomba kule juu mlimani. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israel walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Najaribu kukuonyesha umuhimu wa watumishi ambao Mungu anawaachilia katika maisha yetu. Anasema lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, moja upande huu na moja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amalek na watu wake kwa ukali wa upanga. Lakini kilichopelekea Yoshua kuangamiza Amalek na watu wake kwa ukali kwa makali ya upanga ni maombi ambayo alikuwa anayafanya Musa huko juu mlimani akisaidiwa na Haruni na Huri. Kwa sababu kuna wakati jamani, watumishi ambao Mungu ametupa wanachoka, wanahitaji msaada wa Haruni na Huri. Wenye huduma za kihuri na kiharuni wainuke kwa ajili ya kuwasaidia watumishi, sio kuzungumza kinyume na watumishi, bali kuomba kwa ajili yao na kusimama pamoja nao ili waweze kutekeleza na kutimiliza huduma walizopewa.
Nimalize kwa kitabu hiki cha Waamuzi sura ya pili. Waamuzi sura ile ya pili mstari ule wa 16 mpaka ule mstari wa 18. Anasema, kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara, kama ambavyo alimuinua kwa ajili yetu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Nakumbuka Yesu Kristo akasema hivi, kama Baba yangu alivyonituma mimi nami nawatuma nyie. Na Yesu Kristo katika nafasi yake akaachilia ndani ya kanisa lake mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anasema lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati na kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Aliwainua watumishi wawaokoe, lakini katika huduma ya kuleta wokovu kwao kuna vitu ambavyo Mungu aliwapa wawaelekeze, lakini wale watu katika kuelekezwa wakawa wanapuuzia yale maelekezo wanayopewa. Anasema na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Mungu anapomuinua mtumishi, anapomleta kwetu mtumishi, anakuwa pamoja na yule mtumishi ili kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona alikuwa pamoja na yule mwamuzi siku zote za yule mwamuzi. Umeona eh? Anasema, nisome tena mstari wa 14. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini mwamuzi sasa, ukiendelea kusoma, mwamuzi alipokufa, Israeli akazirudia tena zile njia, kwa sababu ile restraining factor ya Mungu haikuwepo tena, sababu Mungu alikuwa pamoja na mwamuzi. Mungu alikuwa pamoja na mwamuzi. Hebu jaribu kutafakari pamoja nami. Ghafla leo hii watumishi wote ambao Mungu amewaweka katika kanisa lake watuhudumie, wafe wote, wafe, warudi nyuma, watoke kwenye utumishi, kwa nafasi za utumishi asiwepo hata mmoja. Ni kwa kiasi gani kanisa la Yesu Kristo litaweza kujisustain? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia kwenye Efeso 4:11, Efeso 4 na kuendelea pale, anazungumzia kuhusu huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, na wataendelea kuwepo mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kufikia na kuwa mtu mkamilifu, kufikia kimo cha cheo cha utimilifu cha Kristo Yesu. Fikiria leo hii wakiondolewa wote. Sasa sisi kwa sisi tuanze kuchaguana, sisi ndio tuwe tunahudumiana. Fikiria hali itakavyokuwa. Mimi sitaki niseme zaidi. Haya ambayo nimewekewa na Mungu moyoni niseme na kanisa lake nimesema. Aliye na sikio asikie lile ambalo Roho anasema na kanisa. Mungu Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nimesema kile ambacho umenipa niseme na watu wako wa thamani. E Mungu, ili neno ambalo limezungumzwa likazae matunda na kusababisha mabadiliko kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama ungependa kuyapokea haya masomo moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, naomba unitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Na vile vile kama uko katika jiji la Dar es Salaam na ungependa kushiriki katika ibada pamoja nasi, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, ipo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Au namna nyingine ya kupata kwa urahisi huo ukumbi, ukiulizia mahali ambapo shule ya sekondari ya wasichana ya Kisutu ipo, ndani ya uzio huo wa shule ya sekondari ya wasichana Kisutu kuna shule ya msingi pia ya Kisutu. Upande wa shule ya msingi kuna ukumbi. Kila Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7, saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana tunakutana hapo. Lakini vile vile saa 2 asubuhi mpaka saa 4 siku hiyo hiyo ya Jumapili tunakutana kwa ajili ya maombi. Wale watu wenye mzigo wa kuomba kwa ajili ya nchi, bwana mzigo wa kuomba kwa ajili ya.
ya huduma, wana mzigo wa kuomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo, mnakaribishwa ili tuje tuombe pamoja. Ni karibu mwezi sasa katika maombi yetu ya asubuhi tunakuwa na muda maalum wa kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameachiliwa na Mungu katika kanisa lake, katika nchi yetu, bila kujali udhehebu wao, bila kujali huduma zao, lakini tunajua ni watumishi ambao Mungu amewaachilia, tunaomba kwa ajili yao. Kama ungependa uwe unashiriki maombi ya namna hiyo, karibu sana tuombe pamoja, na pia karibu sana katika ibada. Mungu akubariki mpaka tutakapokutana tena siku ya kesho hapa kwa somo lingine ambalo Mungu atatupa. Mungu awe pamoja nawe, akutunze, akuhifadhi, akubariki katika njia zako zote, akustawishe na akufanikishe katika jina la Yesu.